Habari ndugu mtazamaji, karibu katika chaneli yangu ambayo tunajifunza mapishi mbalimbali pamoja na masuala mengi kuhusiana na afya zetu pamoja na maisha yetu. Ikiwa wewe ni mgeni hapa, tafadhali sana na kuomba usisahau kusubscribe, inasaidia sana ukuaji wa chaneli yangu. Pia like hii video na ushare na marafiki zako pamoja na ndugu zako ili na wao wapate kufaidika. Kama tunavyoona katika video yetu ya leo, tutaangalia faida zilizopo kwa kinywaji hichi cha kupunguza mwili kwa haraka pamoja na faida tutakazozipata katika kinywaji hichi. Karibuni tujifunze. Kama unavyoona, hayo ndiyo mahitaji yetu tutakayohitaji siku ya leo. Utahitaji ndimu mbili, pia utahitaji na tangawizi kiasi, vile vile utahitaji na embe, vile vile pia utahitaji na tango au kwa Kiingereza cucumber, pia utahitaji na spinach kiasi. Kwanza kabisa, kabla hatujaendelea na video yetu ya leo, hakikisha kuwa vitu vyako vyote umeviosha vizuri, yani uhakikishe umeviosha vizuri sana. Kata malimau yako au ndimu zako na uweke pembeni. Vile vile endelea na kukwangua tangawizi yako, na baada ya kuikangua tangawizi yako utaikwaruza kwa kibati cha kukwaruzia au vile vile unaweza ukaiponda kwa kutumia kinu. Na faida ziliyopo katika kinywaji hichi ni nyingi sana, ikiwemo hizi chache nitakazoziorodhesha hapa. Mojawapo ni kinywaji hichi husaidia kuimarisha afya ya ngozi yako. Pili, husaidia kuimarisha afya ya macho. Tatu, huimarisha afya ya mifupa yako. Na nne, inasaidia sana katika kupunguza mwili haraka. Vile vile inasaidia kutibu na kuzuia kansa ya ngozi. Ujue vyakula bora ni dawa tosha katika mili yetu. Hapo basi utaendelea na kukata tango lako kama hivyo unavyoona hapo katika video. Maliza kukatakata mahitaji yako yote, chukua jegi lako la kusagia juisi na uweke vitu vyako ulivyovikata vyote humo ndani isipokuwa ndimu. Baada ya hapo, weka maji kiasi cha kikombe kimoja na usage mchanganyiko wako mpaka pale utakapokuwa mlaini. Huku mchanganyiko wako ukiendelea kuusaga, kamua ndimu yako na utoe konde na uweke pembeni. Hapo basi, kama unavyoona kinywaji chetu kipo tayari kunywiwa. Unaweza ukanywa mara tatu kwa siku: asubuhi kabla haujakunywa kitu, mchana ukiwa unataka kula lunch yako, kabla ya kula lunch yako unaweza ukapata kikombe kimoja, na jioni kabla ya kulala pia unaweza ukanywa glasi moja ya juisi hii. Itakusaidia sana na niamini sana, juisi hii ni nzuri sana na inasaidia kukata mafuta hatari. Basi ikiwa wewe ni mgeni katika chaneli yangu, tafadhali sana na kuomba usubscribe, tafadhali subscribe na mimi niende mbele. Inasaidia sana ukuaji wa chaneli yangu na mimi niweze kuwaletea mazuri zaidi na zaidi. Asanteni na kwaherini, muwe na siku njema.